Story.
Yo.
Naam, tulikuwa tayari kuanza, kisha ghafla tu kukawa na mlipuko wa janga la COVID-19. Kila mtu alikuwa anasubiri kuona itakuwaje.
Ilibidi tuite kila mtu pamoja, tukaitisha mkutano wa dharura, kisha tukafanya maamuzi magumu, na miongoni mwao ilikuwa kuwafuta kazi baadhi yao.
Watu walijitoa mhanga ili tusifute yoyote, hakuna aliyepunguziwa mshahara.
Fursa ya kwanza inahusu kutathmini soko kwa ukamilifu. Hivyo kila kitu kilitulia. Kwa upande mwingine, ilikuwa rahisi kutulia na kuangalia jinsi soko ilivyokuwa.
Nashukuru kwa sababu COVID ilifanya nifanye mabadiliko, sababu mwaka huo kila kitu kilionekana hakisongi. Kwa hiyo kila mtu aliacha maisha yake ya kawaida na kuwaza walichokuwa wakifanya na wangelifanya baadaye.
Vile janga lilianza, tuliweka mikakati kikamilifu.
Mlipuko wa COVID ulipanua biashara yetu, na hapa tukapanga mfumo wetu wa biashara. Tulibadilisha mfumo wa biashara yetu.
Changamoto, kuzuia kutoka nje, fursa zilitupa nafasi ya kuwazia mfumo mzima wa biashara, kuwazia tena baadhi ya changamoto tulizokuwa nazo, kujitathmini tena na kuibuka na nguvu zaidi. Na naweza kukuambia tungali hapa.
Tulilazimika kufanya mabadiliko sababu ya janga, na lilitufanya kufungua macho kwa mabadiliko mengine kwa lengo la kuimarisha huduma na utendakazi. Hivyo tumeinuka sana, lakini msingi wa kile ambacho tumekuwa tukifanya huko Redbird hakijabadilika vile. Ugonjwa sugu unajitokeza kuwa mzigo mkubwa kwenye sekta ya afya. Hilo litabadilisha mambo mengi. Ina maana kile tunachofanya leo hakitaupunguza iwapo tutawapa watu huduma za afya wanazostahiki. Hivyo tunaona wakiangazia matatizo ya leo na kesho.
Kwetu ni bahati kuwa hapa baada ya mlipuko wa janga, sababu tulikuwa tushaanza mpango wa kuchangisha fedha. Kilikuwa kipindi kigumu, sababu tulipokuwa tunakaribia kufanikisha malengo, janga likabisha. Wawekezaji wanaangalia kile wanachohitaji kufanya. Tunatazamia vipi programu ya ZUP. Nampongeza afisa mkuu wetu aliongoza wafanyikazi wakati wa janga. Pindi marufuku ya kutoka nje ilipoondolewa, tulifanikiwa kurejelea viwango vyetu vya kabla ya janga. Hatua hiyo iliwapa imani wawekezaji kwa kile tulichofanya. Ulikuwa wakati mgumu, tumeketi hapa kwa furaha kama timu iliyopanuliwa, ila nyakati zile zilikuwa ngumu kwa shirika letu. Kulikuwa na maamuzi ya kukua ama maamuzi ya uwekezaji. Wafamasia wenyewe wana changamoto na COVID. Je, huu mfumo unafanya kazi wakati kuna mlipuko wa janga? Sidhani tulisukumwa kiasi cha kufanya mabadiliko ya msingi wa biashara wakati mlipuko wa janga unaendelea.
Tuliona fursa mwaka 2020 na watu wengi walichochewa kutumia umeme bila muunganiko sababu ya COVID-19. Hivyo unafanya kazi bila kuguza kitu. Hilo janga, sikufikiria siku hii itatimia, lakini baadhi ya matarajio, namaanisha kulikuwa na wakati kabla ya janga, nadhani mapema Januari 2020. Kwa hakika nilidhani itakapofika mwisho wa mwaka 2021 tungekuwa na watumiaji nusu milioni. Iwapo tungechangisha fedha nyingi, tungeajiri takriban watu 40. Tutakuwa kwenye mataifa tofauti, pengine Zambia. Tulikuwa na matarajio hayo yote, lakini tulirudishwa nyuma na uhalisia wa matukio. Tumefika hapa kwenye awamu nyingine ya janga.
Hatupo kwenye taifa lingine. Kisha janga likalipuka. Tunang'ang'ana na mtaji mdogo mwaka wote wa 2020. Hali hiyo inatukabili hadi mwaka 2021. Matumaini ya kupata fedha na kuwekeza yanadidimia kiasi. Haikuwa ishara nzuri kwetu.
Which is not a good sign for us. So one of the things we did was sit down with these guys and tell them, hey guys, if we all still need a job and we still need a small source of income to survive on, can we agree on some of the things like take half the salary we were taking, cut off some of the allowances we were having, some of the luxuries we were having.
Jambo moja tulilofanya ilikuwa kuketi chini na wenzetu na kuwaambia, iwapo sote tunahitaji kazi na bado tunahitaji mapato kidogo ya kuishi kwingineko, basi tukubaliane kuhusu mambo kadhaa kama kupata nusu ya mshahara, kupunguza baadhi ya vitu tusivyohitaji.
But also most importantly, because people were taking half salary, we said, okay, we're going to make people work from home.
Sababu watu walikuwa wakipokea nusu ya mishahara, tukasema sawa, tufanyie kazi nyumbani.
During that year, it was like everything came to a standstill.
Mwaka huo kila kitu kilionekana hakisongi.
And I was already in a previous startup where I was doing events and things like that.
Tayari nilikuwa na kampuni ndogo niliyoanzisha ya kuandaa hafla na mambo kama hayo.
And I said, well, no one is going to need events anymore.
Nikajiambia hakuna atakayehitaji vitu tena.
And now I'm home with the kids.
Sasa niko nyumbani na watoto, naandika kwenye blogu, ila nahisi nahitaji kufanya zaidi ya hili.
I'm blogging, but I feel I should do something more than this.
Kisha nikagundua kulikuwa na pengo, hapakuwa na programu ya malezi Ghana.
And then I realized that there was this gap where there was no parenting app in Ghana. And this was 2020.
Huu ulikuwa mwaka wa 2020 na watu wameshakuwa wazazi kwa miaka mingi.
And people have been parents for years.
Na kwingineko kumekuwa na programu kama hizo kwa kina mama wengine ninaowajua.
And elsewhere, there are apps like that for a lot of moms that I know. Once they find out they're pregnant, the first thing they do is download an app that will guide them.
Pindi unapogundua una ujauzito, kitu cha kwanza kufanya ni kupekua hii programu ya kukuongoza.
So I said, we need something that is relevant to our setting that we can relate to.
Nikajiambia tunahitaji kitu ambacho kinaendana na mazingira yetu ambacho tutakitambua. Kisha mimi na mume wangu tukajadili swala hilo.
So then again, I went to my husband again and I discussed, and he was like, is there really a market for this?
Kisha akaniuliza, je, kuna soko lake kweli?
Is there a need? And I said, yes, there is.
Nikamjibu, ndiyo kunalo. Sababu nilikuwa napokea jumbe nyingi kwa DM yangu ili hali wangeenda mtandaoni kusoma, lakini ilikuwa kana kwamba walitaka kitu walichokifahamu.
Just because I was getting tons of questions in my DM, and they could have gone online to go and read, but it was like they wanted something that was relatable.
Kisha nikagundua ili kufanikiwa nilihitaji kuwa na programu, sababu nisingeyajibu maswali mengi kila siku.
So I realized, okay, in order to scale, I needed to have an app because I couldn't answer that many questions every day. I also have kids.
Pia nina watoto.
And then I'm not an expert.
Na pia mimi si mtaalamu, mimi ni mama tu.
I'm just a mom. Please, I'll say that a lot of the information I share is evidence-based because it's things I do with my kids.
Maelezo mengi ninayoshiriki yanatokana na mambo mimi hufanya na wanangu. Hata hivyo, nilihitaji kuwajumuisha wataalam kunisaidia kuandika kwa blogu yangu.
However, I needed experts to come on board to also come and help blog.
Hivyo nilihitaji daktari wa wanawake, mtaalamu wa usemi na lugha, daktari wa watoto na wa meno,
So I needed them to have gynecologists, speech and language therapists, what's it called, pediatricians, dentists, and all that on board, so that it's not just what I'm saying, but you also have expert advice as well.
ili isiwe tu ni mtazamo wangu, lakini pia ushauri wa wataalamu.
So that's really how the app came about.
Hivyo ndivyo tulivyobuni programu.
Hujambo, naitwa Oghenetega Otum, mwanzilishi wa Grig, teknolojia inayolenga kuboresha utamaduni katika sekta mbili, afya na kilimo, ili kusaidia kuhifadhi, kuzalisha na hata kuchunguza kwa wakati.
Hi, my name is Atum Oghenetega, and I'm the founder at Grigt. At Grigt, we're focused on technologies that help improve the culture in space targeting two sectors, healthcare and agriculture, building technology to help them store, produce, and also monitor them in real time.
Na mwanzoni kulikuwa na maamuzi mengi magumu mlipuko wa janga ulipoanza.
Yeah, there were a lot of difficult decisions at first. First, when the pandemic hit, nobody knew how long it was going to last.
Hakuna aliyejua utadumu kwa muda upi, na wakati huo kulikuwa na taarifa nyingi za habari za kuhofisha.
And at that time, the news, there was a lot of scary stories on the news. I think when you look at
Nadhani unapoangalia Afrika kwa ujumla, nadhani mazingira ya kuanzisha biashara yanasuluhisha matatizo.
Africa as a whole, I think the startup ecosystem are solving some very critical problems. And a friend of mine asked me a couple of days ago,
Na rafiki yangu akaniuliza siku chache zilizopita, je, Mungu alikuonyesha kwenye ndoto kuwa janga lingetokea?
he asked, did the Lord reveal to you in a dream that the pandemic would happen?
Na nikamwambia, angalia, nilikuwa najiandaa kwa kilimo, sawa?
And I told him, look, I was actually building for agriculture, right? And then we started to see verticals.
Kisha tukaanza kuona fursa za biashara na kama alivyosema, kuwasikiza wateja kila siku, kupokea majibu, na hicho ni kitu muhimu kwenye biashara hii, kupokea majibu kwa wateja na kuyatumia.
And like I said, we listen to customers every day. We take feedback. That's like the most important thing in this business. Taking feedback from the customers and adopting it. And we try to build a culture into everybody that works here.
Tunajaribu kujenga utamaduni kwa kila mtu anayefanya kazi hapa.
So I think when we had the pandemic, I think we were just one of the people that were prepared for it.
Hivyo wakati wa janga, nadhani sisi ni baadhi ya watu walikuwa wamejiandaa. Lakini pia tulipitia nyakati mgumu wakati wa janga na tuliwasikiza wateja tena na tena, na hilo lilitusaidia kubuni bidhaa tofauti.
But also we did go through some tough times during the pandemic, and we listened to the customers at that time again, and then that helped us produce a different product. So we developed a second product during the pandemic.
Hivyo tukabuni bidhaa ya pili wakati wa janga, na nadhani hiyo ni moja ya vitu vilivyofanya vyema kwenye robo ya mwisho wa mwaka jana.
And I think that was one of the things that really, really did well for the fourth quarter of last year.
Nadhani kanuni ya kuendesha uanzishaji kimsingi wa biashara ndogo mara nyingi imekuwa na wafanyikazi wachache.
I think the principles of running a startup basically has been to always run lean. And yes, the pandemic taught everybody how to run lean.
Na ndiyo, janga lilitufunza sote jinsi ya kuendesha kwa idadi ndogo.
So I think startups have been running this model for a while.
Kwa hivyo nafikiri biashara ndogo zimekuwa zikiendeshwa kwa mfumo huo kwa muda.
And then I think, yeah, the pandemic did show that how you should run a startup.
Nadhani janga lilituonyesha jinsi ya kuendesha biashara ndogo ndogo. Watu walisema janga litaisha mwaka 2022, kwa hivyo hakuna aliyefahamu ni lini.
People said the pandemic was going to end 2022. Nobody knew how long. So everybody just had to, buckle their belts and then ensure that they were as lean as possible.
Kwa hivyo ilibidi kila mtu ajikakamue na kuhakikisha kuwa na idadi ndogo iwezekanavyo.
So yes, we did take some measures to kind of ensure the continuity of the business at that
Ndiyo, tuliweka mik Wakati wa janga.
cuts that the sacrificed during the pandemic.
Kwa hivyo tulilazimika kufanya maamuzi ambayo hayakuwa ya kupendeza wakati huo, ila ilitulazimu kwa maendeleo ya biashara.
So yeah, we did have to make some decisions at that point in time that were quite uncomfortable, but were necessary for the continuity of the business.
Nadhani moja ya mambo yalikuwa kufanyia kazi nyumbani, jambo ambalo hatukuwa tumelizoea.
Yeah, I think one of the major things was we had to go on full remote work, which was something we were not accustomed to.
Tulikuwa tunalifanyia majaribu. Unaona, kama maeneo ya Nigeria, 20% ya idadi hawana uwezo wa kupata chanjo.
We had been testing it out. You see that in places like Nigeria, 20% of the population do not have access to vaccines.
Moja ya sababu kuu ni kuwa hawana muundo msingi wa usambazaji.
The major cause of this is actually due to the lack of supporting infrastructure for distribution.
Hapo ndipo tunaingilia. Tunajaribu kujenga teknolojia ambazo hazitaathiriki na changamoto katika soko, ili kuhakikisha uhifadhi bora wa bidhaa kwa kuzingatia hali joto.
And that's where we come in. We try to build technologies that are immune to the infrastructural challenges in this market to ensure effective storage of temperature-controlled products.
Nina imani kuwa siku za baadaye Greenseed itakuwa kampuni ya kimataifa.
I'm quite confident that in the nearest future, Gricd will become a global company.
Sababu ya kusema hivyo ni kuwa sidhani matatizo tunakabili ni ya kipekee Nigeria ama Afrika au mataifa yanayoendelea.
And why I think this is because I don't think the problems that we're trying to solve are unique to Nigeria or Africa or the developing countries.
Nadhani wapo hapa katika mataifa yaliyostawi na COVID-19 imetuonyesha haswa wakati wa chanjo
I think they're present, even in advanced countries. And COVID-19 has shown us that, especially with the COVID-19 vaccine rollout.
kuwa bidhaa zetu zitakubalika duniani sababu zinakabili matatizo ya dunia.
So I think that our products will be globally acceptable because they solve global problems. Yes, I do think it changed.
Ndiyo, nadhani ilibadilika.
I do think people started to see an opportunity where they didn't see an opportunity in the past.
Nadhani watu walianza kuona fursa mahali hawakuona siku za nyuma. Pia nadhani watu wanaufahamu kuwa kupiga hatua ni kuangalia data inavyoonyesha.
And I also think that people are aware that going forward, looking at data as well, it suggests that the globe is going to change as regards how business is done, about the requirements from different organizations as well.
Dunia inabadilika jinsi biashara inavyofanywa, haswa mahitaji ya mashirika tofauti tofauti. Ndiyo, nadhani kulikuwa na fursa nyingi kwa misingi ya ufadhili.
So yes, I do think that there are a lot of opportunities now, simply based on the funding.
Namaanisha baadhi ya ufadhili unatoka serikalini na kwenye mashirika yasiyo ya serikali na hata mashirika ya maendeleo.
I mean, if you look at some of the funding that even comes from government, non-government organizations, development agencies, the funds now really just focused on the cold chain space, focused on vaccine delivery, strengthening logistics, strengthening solar refrigeration, solar power as well, basically just to ensure that people get access to the vaccine.
Kwamba kuna fedha sasa tunalenga kuhifadhi kwa viwango vya joto vinavyostahili na kusafirisha chanjo zinapohitajika. Kuimarisha uhifadhi ya kutumia jua, paneli za jua na alkadhalika. Kimsingi ni kuhakikisha kuwa watu wanapata chanjo.